2025 ipo karibu, na kawaida yetu sijui kama Watanzania au kote ulimwenguni, inapoingia kipindi cha pili cha rais aliyepo, watu kidogo mnakuwa mna lile na hili kuelekea mbele. Nataka kuambia acheni, twendeni tufanye kazi, hili na lile tutajua mbele. Sawa ndugu zangu, twendeni tufanye kazi. Lakini nalotaka kuambia jengine ni kwamba rekodi yako inakufuata katika maisha yako. Kuna wengine wamekosa hizi nafasi kwa rekodi zao tu. Kwa hiyo rekodi yako inakufuata kwenye maisha yako. Na mimi nitakuwa na jicho kubwa sana, pamoja na kwamba yameregea lakini yanaona. Nitakuwa na jicho kubwa sana kuangalia rekodi zenu na safari ya mbele yetu. Lakini nataka kuambia kila yule mwenye nia ya 2025 aache mara moja. Jengine kwenye mapato na matumizi, waziri wa fedha umepewa kigezo hapa cha trilioni 2 kwa mwezi. Tunataka trilioni 2 kwa mwezi, muende mkatanue wigo wa kodi, lakini pia mtengeneze walipa kodi wengi zaidi. Trendi mnayokwenda nayo sasa hivi ni kuua walipa kodi. Mnaua wafanya biashara, mnatumia nguvu zaidi kuliko akili na maarifa kupata kodi. Sasa wale mnao wakamua, mkenda mkachukua vifaa vyao vya kazi, mkenda mkafungia akaunti zao, mkachukua pesa kwa nguvu kwenye akaunti, kisa sheria inakuruhusu ufanye hivyo. Akitoka hapo anakwenda kufunga biashara, anahamia nchi ya pili. Mnapunguza walipa kodi. Naomba sana nendeni katengenezeni, mkatanue wigo wa walipa kodi. Yale mengine ambayo yanapunguzia watu ari ya kulipa kodi, naomba ukayasimamie. Baada ya kusema hayo, niwatakie Pasaka njema. Tunamaliza Pasaka lini? Jumatatu, si ndio? Easter Monday, si ndio? Pengine Jumanne tutakuja kuapishana hapa na